Kwanza kabisa napenda kuwasalimu nyote. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana. Kwanza kabisa mwalimu wangu nisaidie kitabu cha Ayubu 13 mstari wake ni 2 na 4.
Nipo. Ayubu 13 3 na 4.
Inasemaje?
3 Ayubu 13.
Anza na 2.
Inasema hayo myajuayo ninyi na mimi pia nayajua.
Ndiyo. Aha.
Mimi si duni kuliko ninyi.
Mimi Emuria si duni kuliko ninyi.
Hakika ningenena naye huyo Mwenyezi,
Haya, enda mstari wa ngapi mwalimu? 4 hapo hapo.
lakini ninyi hubuni maneno ya uongo.
Ninyi Waislamu umesimama hapa. Kwanza Anwar amesimama hapa akabuni maneno ya uongo, na tutaangalia haya maneno ya uongo ndio gani. Endelea.
Ninyi nyote ni matabibu wasiofaa.
Ninyi nyote Waislamu ni matabibu wasiofaa.
Laiti mungenyamaza kabisa,
Afadhali mngenyamaza kabisa, ingekuwa heri hiyo. Afadhali. Endelea.
hilo lingekuwa hekima kwenu.
Hiyo ingekuwa hekima, ungekuja hata mnyamaze na mseme, Mwalimu Onyango umefundisha vizuri, sasa ututafutie sisi maji twende tubatizwe. Lakini sasa mmezidi kuwazi zaidi.
Na kama ni baridi wachemshiwe.
Sasa sikiza sasa kile alichosema yeye, kitabu cha Zaburi, nini, kitabu cha Matendo ya Mitume alichoanza nayo. Sikiza. Matendo ya Mitume 17:18.
17:28 17:28 inasema hivi.
17:18.
Anasema hivi, na baadhi ya Waepikurio na inasema hivi, kwa maana ndani yake yeye
28, 28. Ndio. Ndani ya Mungu sisi tunafanyaje?
tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Alafu
Full stop. Kama vile mmoja wenu
Sasa kidogo akakuja akapinga hayo maneno. Hiyo ndio uongo mkubwa sana. Akapinga maneno haya ya kwamba ndani ya Mungu sisi tunakwenda, ndani ya Mungu sisi tunaishi.
Hiyo ndio alivyosema, kama alivyosema
Akakuja akapinga hayo maneno na akaangaza, akaweka maneno yake. Soma hiyo sasa.
mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema.
Mtunga nini? Sikiliza, Qur'ani huwa tunaambiwa ya kwamba ni mashairi ama si mashairi.
Mashairi,
Kumbe pale yanatajwa, wanasema ya kwamba katika mtunga nini?
mashairi
Kwa hiyo Qur'ani ni mashairi ama si mashairi?
ni mashairi
Haya, endelea sasa hiyo.
alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake
Sasa anasema sisi sote tu wazao wa nani?
wa Mungu.
Hebu tuangalie kweli, mkweli mwaminifu. Qur'ani inasema hayo ama haisemi hayo? Hebu futa mkweli mwaminifu.
ati mkweli mwaminifu.
Hii juzu
Ya pili. Angalia sasa, ni ukweli ulisemwa ama ni uongo? Ukurasa wa 240. Soma hiyo.
inasema mkweli mwaminifu.
Ndio. Ati nini?
Viumbe wote kama Anwar ni wana wa Mwenyezi Mungu.
Nini? Hebu nione viumbe vyote kwa mikono. Viumbe wote, kama wewe ni kiumbe, wote nione kwa mikono.
Nguruwe ni mtoto wa Mungu,
Yaani hao kumbe si viumbe hao.
Mtihani sana.
Haya, rudia hiyo.
Inasema mkweli, tena wanaita mwaminifu.
Nini? Mwaminifu. Hii ni mkweli mwaminifu.
Inasema viumbe wote ni wana wa Mwenyezi.
Inasemaje? Viumbe wote wa Mungu. Hivyo ndio maandiko yanaeleza. Sasa hiyo ndio uongo ambao mlikuja mkaficha hapa.
Sasa wacha nitafute hapa mapito.
Lakini sasa kwa sababu imeshajulikana, akatoka hapa akaingia katika Qurani kwa kusema ya kwamba Qurani inakataa ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Kwani hii Qurani nani aliteremka nayo?
Nashangaa.
Inajipinga pinga. Mungu anasema watoto wote, viumbe vyote ni wanangu.
16:8
Alafu Qurani inakuja inasema watoto wote si wana wa Mungu. 2:97 Qurani hiyo. Baruani.
Inasema hivi
Adui wa Mungu huyo.
Ashara man kana aduwwan li Jibril.
2:97 barua
Mbona Mungu hawezi akawa anasema ya kwamba ndani ya Biblia wana wote ama wanadamu wote ni wanangu, alafu Qurani tena ikuje nyuma iseme ya kwamba Mungu ni kafiri?
11 2.
Soma hiyo sasa. Nani huyo anasema Mungu ni kafiri?
2:97 inasema nimefika.
Ndio.
Hii Qur'ani sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo
Twende.
Imetokea wapi hiyo?
Huyo adui wa Jibril.
ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Hiyo sasa ya Qurani ndio tumeisoma. Si gazeti. Hiyo si gazeti. Qurani inasema ya kwamba yeye ambaye ni adui wa Jibrili ndiye aliyeteremsha Qurani. Unaona hiyo?
Kabisa.
Kwa hiyo ukisikia andiko linasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni kafiri kwa kusema ya kwamba Yesu ni mwanaye, huyo ni Adui wa Jibril aliyeteremsha nini?
Qur'an
Hata hajaelewa mimi nikufundishe nini.
Imeshaeleweka namna hiyo. Sawa mwalimu? Na huyo adui wa Jibril nisaidie, ni nani huyo?
imekauka.
35:6. Soma hata hiyo Biblia umefungua hiyo. 35:6.
35:6 Qur'ani nimefika, inasema hivi: kwa yakini
Inasemaje? Ndiyo. Shetani.
shetani ni adui yenu.
Ndiyo. Huyo ndio adui ambaye anasema dakika 10. Mlikuwa mmenipatia ngapi? 10, sawa. Kwa hiyo shetani ndio adui ambaye ndiye aliyeteremsha Qurani na kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni kafiri.
Anachanganyikiwa kazi nimempa ngumu. Analia sasa.
Sikiliza vile Mwenyezi Mungu anasema na mitume wengine vile wanasema.
Yesu mwana wa Mungu aje
Mwenyezi Mungu anasema magari katika kitabu cha Mathayo 17:5 anasemaje?
Mathayo 17:5 nimefika, inasema hivi: alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu,
Inasemaje? Ehe. Ndio. Ndio. Yaani sauti inatoka katika lile wingu likasema, yaani Yesu ni mwanangu mpendwa wangu.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye,
Huyo ni Mungu mwenyewe anashuhudia kutoka juu mbinguni, anasema ya kwamba Yesu ni mwanae anayependezwa na nani?
mwanawe naye.
Lakini sasa adui wa Mungu, adui wa malaika, adui wa wanadamu anakuja anasema ya kwamba Mungu ni kafiri. Unaona maneno kama hayo?
Mtihani sana.
Lakini wacha tuangalie mkweli mwaminifu, juzuu ya 3 ukurasa wa 271
Hii kurasa wa 271 inasema yeye ni neno la Mwenyezi Mungu,
inasemaje? Yeye Yesu ni neno la Mwenyezi Mungu na Isa huyo
naye Isa ni mtoto wake Mungu, ni mtoto wake Mungu.
ati nini? Alafu kwa hiyo nani?
Kwa hiyo mwiteni mwana wa Mungu.
Wa Mungu. Kuna vitu kama hiyo.
Imekauka sana.
Alafu unakuja hapo unapanga, unapinga, unaepa, unapinda, unapinda.
Yehova ni yule Ibilisi aliyekuwa mbinguni, baba wa Wakristo wote.
Mwalimu
Akasema hiyo ni chakula yetu.
akasema nguruwe ni chakula ya Wakristo.
67, kurasa 67.
Hebu tuulize 5:3.
Baba wa Wakristo wote.
Wanasema hii tusome
Tuangalie nguruwe sasa ni chakula ya nani? Soma hiyo.
5:3 Qur'ani nimefika,
Inasema
Kila kitu kilichopo sokoni kuliwa.
inasema hivi, na imetajwa hapa kuwa yale ya haramu ya kula.
Kila kitu
Ya kwanza vizoga, damu, nyama ya nguruwe vilivyochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mizoga, damu, nyama ya nguruwe. Twende kwa point.
Hupatikana ruhusa kuliwa
10:25 Wakorintho wa kwanza.
Nini?
mtu anapobanwa na njaa ya kumtoa roho.
Kwa hiyo mwalimu, nguruwe Qur'ani inasema ya kwamba anapata ruhusa ya kufanya namna gani?
Ikiumana
Kwa hiyo Waislamu wameruhusiwa kula nini?
wakule.
Sasa sisi Wakristo hatujaruhusiwa hiyo. Wewe ulitoka nje ya mada ukaenda kwa nguruwe. Mwalimu,
Sasa mimi nguruwe
Nipo.
tuangalie sisi tuko kwa mada ya Yesu. Kitabu ni cha Petro wa kwanza. 1 mstari wake ni 15, 17.
amekasirika jamaa.
Petero wa kwanza
Imemuuma sana.
1:17.
inasema hivi, Petero wa kwanza 1:17 nimefika.
Inasemaje? Soma.
Inasema hivi, na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake.
Ndio. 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 Unasema ngapi?
Petero wa kwanza wa pili 1.
Wa pili 1:17.
Maana alipata kwa Mungu Baba heshima
Alipata kwa Mungu Baba, kwa Mungu Baba. Sikia hii sasa. Si kwa Mariamu, maana alisema ya kwamba saa ile yule ambaye alikuwa anatoa sauti ni nani? Ni Mariamu. Na hapa inasema ni kwa nani? Kwa Mungu Baba.
kwa Mungu Baba heshima na utukufu,
Soma sasa, endelea. Alipata kwa Mungu Baba heshima na nini? Endelea.
Hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu, mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Aha. Huyu Yesu ni nani? Alafu ni naye. Kwa hivyo Yesu alipata kwa Mungu Baba heshima na nini?
Utukufu.
Hapo Baba aliposemaje?
Huyu ni mwanangu ninaye naye.
Mpendwa wangu, pendezwa. Asante sana.
Jamani Mungu.
Hiyo inapata ieleweka namna hiyo. Sawa mwalimu wangu. Sasa tunaendelea kuuliza Yesu. Mungu amesema wewe ni mwanaye. Je, wewe unakubali ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu? Kitabu ni cha Yohana 8:54.
8:54 kitabu ni cha Yohana.
Soma.
Yaani nilifika kitambo.
Soma.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Akasema, twende
Anitukuzaye ni Baba yangu, anitukuzaye ni Baba yangu.
ati Alafu
ambaye ninyi mwamnena kuwa ni Mungu wenu.
Kwa hivyo Mungu wenu ndio baba wa nani?
Wa Yesu.
Barikiwe.
Umekauka.
Haleluya. Haleluya. Ni raha si raha? Haya basi, ni wakati mzuri tutamwalika pia mwalimu wa Kiislamu tumpe dakika zake 10 aje hapa ajitetee. Karibu.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alafu huyu amemwaga sana mate kwa maji. Kwa taratibu.
Anafikiri ni ice cream.
Nafikiri mkutano unakwenda vizuri. Tatizo tu ni kidogo tu watu kutuelewa maandiko na kutuelewa lugha. Naomba mimi nimepewa dakika 10. Naomba dakika zangu 10 zianze taratibu, nataka niingie kwa mada. Nikianza tu dakika zangu mnaniambia, kwa sababu hoja zake nimeziandika hapa, hoja kidogo tu ambazo hazina msingi wowote. Kaanza na maneno ya kejeli kwenye kitabu cha Ayubu. Akasoma Ayubu 13:4, akasahau kuna Ayubu 11:2. Twende hapo.
Ayubu
Ulisahau hiyo ukakimbilia 13. Rudi kwanza kwenye 11 ndio nikufundishe. Twende vitu.
Je, huu wingi wa maneno
Je, hii maneno yako mingi hapa bwana Emuria, unafikiri sitajibu?
usijibiwe? Na mtu aliyejaa maneno,
Na mtu kama wewe ambaye uko na maneno mengi bila ushahidi wa ukweli,
je, ahesabiwe kuwa na haki?
wewe una haki yoyote mbele ya Waislamu? Takbir! Sikiliza namna ambavyo unatengenezwa taratibu, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeanza. Nataka nianzie pale alipomalizia, mimi naanzia chini. Unajua mwiko ikiingia unatolea pale pale ilipoingilia.
Naam.
Anza na Qur'ani 5:3, nifundishe lugha.
Qur'ani 5:3.
5:3. Wewe chakula yenu usituletee sisi.
Mmeharamishiwa.
Hawa ni chakula yenu. Sisi hatuwataki, twende vitu.
Hatujawahi kuona Garissa.
Na hata huwezi kuona hata duka moja ya pork inaandikwa kwamba Abdullahi Pork Center, inaandikwa Francis Onyango Pork Center, inaandikwa Emuria Paul, hakuna majina yetu. Twende vitu.
Ndio maana wanapata swine flu. Inasema hivi, mumeharamishiwa
Mungu anasema tumeharamishiwa.
nyama nyamafu na damu na nyama ya nguruwe
Asante. Na damu ya nini? Kumbe nguruwe kwa Waislamu ni haramu.
ni haramu,
Endelea sasa.
na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Nenda kwenye pointi pale kwa sababu ya muda.
Inasema hivi na alicho kisha inasema na pia mmeharamishiwa kilichochinjwa panapofanyiwa ibada, na ni haramu kwenu katika kujua siri.
Safi. Nataka wamanidhurra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Baba chini kabisa.
Inasema hivi
Ndio. Na atakayeshurutishwa.
na atakayeshurutishwa
Sikiliza sasa, Mungu ametuambia ni haramu, kisha anatuambia atakayeshurutishwa kwa ajili ya njaa.
na maendeleo. Inasema hivi na atakaye kilichochinjwa.
Soma yote tu mara moja basi, haraka haraka, iko chini hapo, andiko refu.
Inasema hivi, naendelea, inasema kilichokufa kwa kusongwa na kilichokufa kwa kupigwa na kwa kuanguka na kilichokufa kwa kupigwa pembe na mengineyo, na alichokila mnyama kikafa, ila mkiwahi kukichinja kabla ya kufa.
Safi.
Na pia mumeharamishiwa kilichochinjwa panapofanywa ibada isiyokuwa ya Mungu kama mizimu, na ni haramu kwenu kutaka kujua siri kwa kuugua katika hayo.
Ndio. Ndio.
Hayo yote ni maasia.
Safi.
Leo wamekufuru, wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi. Leo nimekukamilishieni dini yenu. Na inaendelea sema, na mwenye kushurutishwa, na mwenye kushurutishwa na njaa pasipo kuelekea kwenye dhambi,
Asante Anwar na wewe. Na mwenye kushurutishwa na njaa pasipo kuelekea kwenye dhambi. Mwenyezi Mungu ametuambia nguruwe ni haramu, lakini anatuambia atakayeshurutishwa kwa njaa pasipo kuelekea dhambi, endelea,
akala hivi vilivyoharamishwa,
akala hivi vilivyoharamishwa. Yaani sikiliza, ni situation imetokea, uko sehemu ambayo huna chochote, huna kitu cha kula na unaenda kufa, umepata nyama ya nguruwe ukala. Mwenyezi Mungu anasema ule anasamehewa madhambi yake. Sio kwamba Mungu amehalalishia Waislamu. Mfano nawapatia leo, ukiangalia basi nyingi utaona pale nyuma imeandikwa emergency door.
Emergency door maana yake ni mlango wa dharura. Dharura kwa nini? Kwa sababu leo ukiona basi imesimama ukaingia kwa dirisha, polisi anakushika na kufunga kwa sababu ni makosa kufanya hivyo. Lakini basi hiyo ikianguka, watu wakatoka na ile dirisha ya nyuma, hiyo ni dharura, hakuna kesi unapewa. Kwa hivyo ukiona mtu ametoka na hapo na basi imefumuka, huyu kwa akili yake anasema kwamba ni halali kutoka na dirisha. Inna lillahi. Mbona hutaki kuelewa, unashika mdomo? Sasa kina nani wamekubaliwa kukula uchafu? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:10-25. Sikiliza.
Inasema hivi, kila kitu kiuzwacho sokoni, Wakristo kuleni
Ndio. Kila kitu kinachouzwa sokoni, nyinyi kuleni kila kitu mkiona inauzwa bila usiulize ni halali ama ni haramu.
bila kuuliza uliza.
Wewe ukiona kila kitu, ni kitu gani unafaa kukula Mkristo? Sikiliza, kitu gani Mkristo anafaa kula? Isaya baba 36:12.
Isaia
36:12, alafu turudi kwenye mada yake. Twende vitu 12.
36. Nimefika, inasema hivi 36 aya yake ya 12.
Waislamu wote sikilizeni chakula cha kina Onyango na Emuria na Wakristo wenzake.
Lakini yule amiri akawaambia, je, Bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakunituma kwa hawa walio ukutani, ili wale mavi yao wenyewe
Ili kumbe wanakula nini? Endelea.
na kunywa mkojo wao pamoja nani,
Na wanakunywa nini? Takbir. Endeleeni kula uchafu.
hata kama nguruwe tu.
Msiulize ulize. Kama nguruwe akiona mavi yake anakula. Naona tofauti. Ndio maana wanasema Yesu ni mtoto wa nini? Akili ishavurugika. Mwalimu ashafundisha vizuri, Yesu sio mtoto wa Mungu. Wewe unakimbilia kuleta kwamba oh, Qur'ani sijui na mashairi. Qur'ani ni mashairi yaliyotungwa vizuri na Mwenyezi Mungu. Biblia inasema huyu mtunga mashairi asiye na akili amewaambia kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu. Sasa wewe unafuata mtu asiye na akili unamwacha Mwenyezi Mungu. Kwa nini wanafuata mtu asiye na akili wakamwacha Mwenyezi Mungu? Imani hii nani aliwaletea?
Na
Mwenyezi Mungu alishasema Mungu ni mmoja, hana mtoto.
hana mtoto.
Hii imani wa Kristo mlitoa wapi? 3:11 Marko. Twende vitu.
3:11 kitabu cha Marko.
Ndiyo.
Na pepo wachafu kila walipomuona,
Na pepo wachafu ya pepo wachafu kwa lugha nyingine wanaitwa nani?
majini, mashetani, kila walipomuona mashetani, kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe Yesu ndiwe mwana wa Mungu,
Majini. Ndiyo. Kila walipomuona mashetani, ndiyo, wakifanyeje? Wakisemaje? Wewe Yesu. Kumbe pepo wachafu wanasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Na Onyango na Emuria wanasema Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Kumbe Emuria na pepo mchafu ngoma ngapi?
Ngoma draw.
Si moja. Takbir.
Allahu.
Kule ya 72 nikutengeneze leo na mapito mengine na kungojea kwenye 72:12.
Huyu ananiambia anaumia, apone, lakini ndio unapona hivyo, sindano tuvumilie.
Oh, makini anasikiliza. Ngoja hiyo. Unajua wazungu
Anasema nataka kwenda, usiende, tulia tu, usiende.
ni mwache akasema kwamba akasema ukweli mwaminifu. Akasema ashakunywa ile chakula yao.
Naam,
Akasema kwamba katika ukweli mwaminifu viumbe vyote ni watoto wa nani?
wa Mungu,
Kumbe hata nguruwe ni mtoto wa nani?
ya Mungu,
Si nguruwe ni kiumbe. Kwa hivyo wanaamini hata nyoka ni kiumbe wa nani?
wa Mungu.
Hata ndugu ya maana ni uongo hiyo.
Nguruwe ni ndugu yake Yesu, ndo anaamini.
Wale wote ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Huwezi kumdhalilisha Mungu hivyo. Kwa nini Mungu ametumia hekima? Wewe unataka mtoto kwa sababu leo ukizeeka unatumwa dukani. Ndio maana Onyango akasema Yesu ni mtoto mzuri, akitumwa dukani anarudi na change. Inna lillahi. Watu wanafanyia Mungu kama vile ni chifu wa kijiji yao. Wewe unahitaji mtoto kwa sababu ukizeeka anakusaidia, au sio?
Naam, azeki hana kazi nayo.
Mungu anazeeka, mtoto wa kazi gani? Wanyama na sisi ndio tunahitaji watoto, tukipata shida watusaidie. Kwa hivyo hii imekufa kifo cha mende. 17:28 Matendo ya Mitume ama 7:55 Matendo.
7:55 Matendo ya Mitume.
Tunamuuliza Roho Mtakatifu.
Umegongelea msumari. 7:55.
Wakristo wangapi wanaamini Roho Mtakatifu ni Mungu? Kama wanaamini Roho Mtakatifu ni Mungu, leo wote wamekataa. Angalia, nani anaamini Roho Mtakatifu ni Mungu? Anasikilizani Mungu wenu anasemaje?
Huyu anainua mkono ya left, anasema anasadiki nusu.
Wameinua kinyonge nyonge.
Ameinua left.
Twende katika Roho Mtakatifu.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini yeye akija, Stefano amejaa Roho Mtakatifu. Endelea.
Akakaza macho yake, akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu
Akakaza macho yake ndiyo, enda haraka haraka kidogo kwa muda. Akaona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
akisema,
Akasema Stefano amejaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anazungumza mwenyewe. Endelea.
tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam, wa Adam,
Tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Mungu, mwana
miwani mwana wa Adam,
wa kumbe Roho Mtakatifu anajua Yesu si mwana wa, lakini Wakristo na majini wachafu wanajua Yesu ni mwana wa Uhanasi.
wa Mungu, wa Mungu
Kama hamwendi motoni mnangoja nini? Hii tunafikisha cash, hatuna deni na nyinyi Sisi tunawalipa cash, nyinyi mtabaki na deni yetu.
kabisa. Naam.
Ndio maana nikakwambia hapa nakuja kujibu kila kitu, wala hatuna shida. Sisi Waislamu tuko na kila kitu.
Matendo 17:20
Tulia kwanza, alisoma Qur'ani vibaya 2:67.
Imeisha. 2
Dakika 2. Imeisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Haya Waislamu, sasa wacha niwaulize. Raha si raha? Ni raha eh. Haya sasa.